Bana, kulikoni kwa wananchi, si tumefika hapa kwa Dosa kuzungumza naye stesheni, eneo ambalo tumechagua kufanya mazungumzo yetu. Young Africans wao pia wametangaza tiketi zao kuwa zipo na zinauzwa, lakini kulikoni kwa Msimbazi mpaka hivi sasa wana sold out ya Platinum pamoja na VIPA. Vipi wana Yanga, hamtaki kwenda kushuhudia klabu yenu ikifanya kwake pale uwanja wa Benjamin Mkapa? Nipo na Dosa kuzungumza naye mengi ambayo yanahusiana na maandalizi kuelekea msimu unaofuata. Uhali gani Dosa?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kabisa, yeye ndiye ametupa nguvu tuliokusanyika hapa, tuliosimama hapa na wengine wote wanaotusikiliza kwenye vyombo mbalimbali vya redio vya Wizi Sport 15 MTV. Tunawashukuru sana na endeleeni sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye alowafanya wale wengine wawe kitandani na Mungu huyo huyo ndiye alowafanya wale wengine leo wawe kwenye nyumba zao za milele. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu. Ndugu yangu Jafeti, mambo yako mengi kweli kweli, lakini stori kubwa ni siku ya mwananchi, ni Simba Day, ni Mpumalanga Cup.
Naam.
Kabla kwenda mbali huko kote, nilitamani kusikia sauti yako ukiniuliza kuhusu mchezo uliopita na mchezo ambao tutakwenda kucheza siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bana, kwenye mchezo uliopita wa Young Africans dhidi ya TS Galaxy pale Mpumalanga, Young Africans alifanikiwa kuondoka na bao moja. Prince mwana wa mfalme Mpumelelo Dube alipachika bao lake katika engo moja ngumu zaidi katika uwanja ambao Young Africans walikuwa wakicheza pale. Nini ambacho unakiona so far kwa klabu ya Young Africans, maandalizi yake msimu unaofuata? Mchezo dhidi ya Augsburg tulimuona Jean Otos Baleke akipiga utosi ambao ulisababisha Young Africans kuondoka na bao moja dhidi ya mawili ya Augsburg.
Kuanguka sio kuisha kabisa wa safari. Tuliumia sana mchezo wa kwanza tuliofungwa dhidi ya Augsburg. Kiukweli haukuwa mpango wetu kazi ule. Matarajio yetu, mipango yetu ilikuwa ni kuhakikisha mchezo ule tunakwenda kuushinda, lakini kwa bahati mbaya matokeo ya ushindi hayakuwa upande wetu. Salamu tumezitoa katika mchezo wa Galaxy. Kila Mtanzania, kila mwana Yanga, kila mwana football dunia nzima amekwenda kushuhudia mchezo bora kuwahi kutokea katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu na Jafeti, miongoni katika kipindi ambacho utapata faida kubwa ni kipindi hiki ambao Yanga iko South Africa.
Naam.
Tumecheza mchezo bora na wewe mwenyewe umeripoti matukio ambayo yalionyesha mchezo ule. Moja, umelizungumza kwamba muuaji anayetabasamu amefunga goli na namna gani. Wewe mwenyewe umeona engo hilo wanaofunga ni wachezaji wakubwa duniani. Mmoja anaweza akafunga Suarez, pili anaweza akafunga Lewandowski, lakini tatu kuna mshambuliaji wa zamani pengine ndugu yangu au kina Masato aje kumuona, anaitwa Ruud van Nistelrooy. Umeshawahi kumuona huyo?
Yaani mzee Masato hajamuona?
Sasa wewe unaangalia mpira huyo? Huyo mpira kaja kujua hapa stesheni baada ya kugundulikana yuko na Dosa, yupo na Mikoi, yupo na kina Juma Mamba. Leo hii Masato naye kidogo anajitahidi kuwa ni mtu mwenye machachari kidogo kwenye kuzungumza, lakini sio faa. Tunapongeza sana Yanga na tunapongeza sana mashabiki wote wa Yanga kwa kucheza mpira mkubwa kabisa kwa kutokea. Jafe, wewe kama mwandishi, hata nikikuuliza swali kuhusu Yanga sijui utajibu jibu gani zaidi ya kusema Yanga ni bingwa. Sijui.
Yaani tayari ushanipa jibu la kujibu kabla ya swali.
Usiwe muoga kujibu kwenye ukweli.
Sasa hujauliza swali.
Mungu anawataka watu wote wanaosema ukweli, na ndio wao watakwenda kwenye njia iliyonyooka. Watu wanaosema ukweli ndio watakwenda kwenye njia she.
Iliyonyooka.
Mtu yoyote akikuuliza kuhusu Yanga 2024-25, fupi tu herufi 5, Yanga bingwa.
Nimjibu nini? Unanichagulia la kujibu.
Sikuchagulii, zungumza uhalisia. Timu hiyo ina Chama, timu hiyo ina Pacome, timu hiyo ina Nondo Mwamnyeto, ina Baka, ina Jobu Yao, Baka, Kibabage. Wewe uogopi?
Wenyewe wanakuambia wana Dibra Mavambo Fernandez, wana Steve Desse Mukwala, wakina Charles Jean Ahoua.
Wewe ngoja.
We bado hauoni kama kuna ubaya ubwela hapo tarehe 8?
Wewe akili za kuambiwa changana za kwako. Hizo unawataja hao takataka hao. Waambie hivi, tarehe 8 sio mbali.
Sio wachezaji tena.
She, mchezaji hawezi akatoka huko.
Wapi Simba Sports? Au kutokea wapi Dosa?
Mchezaji hawezi akatokea Simba. Ndio maana unaona wachezaji wenye quality kutoka Simba Sport Club wamehama.
Mfano mzuri, Chama unamjua?
Lakini katokea Simba.
Chama unamjua?
Clatous na uelewa.
Ubora wake? Kwa nini amehama Simba?
Kwa sababu amemaliza mkataba.
Huwezi ukacheza timu ambayo haina ndoto ya mafanikio. Hivi Chama kwa akili yako wa kumchezesha shirikisho? Jibu wewe, Chama kucheza shirikisho?
Angekuwa klabu ya Simba Sports angecheza shirikisho.
Ndio maana kakimbia. Hivi Baleke kwa ule ustadi wake wa kufunga mabao kucheza shirikisho?
Alikuwa tayari ameshaondoka, aliondoka dirisha dogo.
Aliondoka kwa mkopo. Si ndio wale ripoti au sio? Mbona kama unaogopa Jafe?
Kwa nini niogope? Alikuwa tayari ameshatoka ndani ya kikosi cha Simba.
Sikiliza, Simba aliripoti kupiga penye piji yao kwamba Baleke tumemtoa kwa mkopo.
Hawakuwa wamiliki wa Jean Otos Baleke.
Nisikiliza, achana na hizo propaganda. Mchezaji mkubwa hawezi akaenda kucheza kombe la shirikisho. Ndio maana leo unamuona Chama, unamuona Dube, unamuona Stephane Aziz Ki kwa timu hii.
Moja.
Tunakwenda kucheza finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Uzi wa mtani wako umetoka. Uzi wa maana kabisa, nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya mzee Masatu amesema zile jezi zina upako fulani wa kuamsha maruani ya wanayanga. Ni kweli?
Sisi Waarabu tunaelewa fasiri halisi ya sanda.
Waarabu.
Waarabu wote, kama kuna Mwarabu hapo, kuna mtu anajua Kiarabu, mwambie akupe tafsiri halisi ya sanda. Brother, hakuna maiti yoyote inayozikwa bila ya sanda.
Na Masatu amesema hilo.
Hakuna maiti Sasa watuchagulie tarehe 8 tuwazike pale au tuwasafirishe.
yoyote. Wao ndo wachague.
Wao wenyewe wachague, tuwazike Benjamini au tuwasafirishe. Jafe, tuna mamlaka ya kumfanya Simba vyovyote tunavyotaka. Chukua hii.
Dosa anazungumza.
Tuna mamlaka ya kumfanya Simba vyovyote tunavyotaka. Tuna mamlaka ya kumfanya Simba kama samaki. Unamjua samaki?
Na kula huku na mgeuza huku.
Mamlaka hayo tunayo.
Young Africans.
Mamlaka hayo tunayo.
Benjamin Mkapa.
Na for sure kabisa na kuhakikishia hakuna siku ambayo Simba atakwenda kufedheheka kama tarehe 8.
Hakuna siku
Simba atakwenda kufedheheka kama tarehe 8. Tutamfunga, tutamdhalilisha, tutamfedhehesha, lakini pia tutamfundisha namna ya kucheza na watu wazima.
Kuna ubaya ubwela na kuna nyia hamuogopi. Ukizikutanisha unapata nini?
Nyie hamuogopi.
Hiyo tarehe 8 sasa kwenye ubaya ubwela, alafu ukachukua nyie hamuogopi, ukiwakutanisha unapata nini?
Waulize wao hawaogopi.
Kwamba
Yaani tafsiri ya wao hawaogopi ni ndogo tu. Yaani ngoja nikuvulie miwani.
Weka pembeni.
Hii Afrika nzima leo hii ikitajiwa neno Stephane Aziz Ki wanaogopa.
Afrika nzima.
Afrika nzima hii wakitajiwa neno Stephane Aziz Ki wanaogopa. Afrika hii nzima wakitajiwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wanaogopa. Sembusi hawa vinuka mkojo.
Simba Sports.
She, nimekuambia hivi tutawafunga na tutadhalilisha
Tarehe 8.
Tarehe 8. Na hiyo tarehe 8 chukua hii. Niliwahi kukuambia Yanga ndio ina mamlaka ya kufanya tathmini kwenye kikosi cha Simba. Tuliwahi kucheza mchezo mmoja wa ngao CCM Kirumba goli 1-0 anafunga Faisal. Kesho yake akaondoka kocha.
Ile sio ilikuwa FA.
FA hiyo. Kesho yake akaondoka nani?
Kwa nusu finali.
Kocha alikuwa ni Pablo. Aliondoka kesho yake. Tukacheza mchezo wa ngao tukampiga chuma hizi 2-1. Alikuwa kocha Zoran Maki. Kesho yake akafanyaje?
Akaliwanyoya.
Wewe unajua juzi kocha alikuwa Robertinho, tulimtia hizi.
5.
Taarifa rasmi ikasemaje?
Mwalimu ndio hivyo, goodbye.
Juzi tena tukamtia Simba 2 hizi. Benchika ikawaje? Tutakwenda kufanya tathmini sahihi.
Kwa mpaka Benchika mlimuondoa.
Wache wewe hujui.
Na balaa.
Wewe hujui, na ndio maana tutautumia mchezo wa tarehe 8 kuifanyia tathmini kikosi cha Simba. Ni mchezaji gani ana deserve kucheza Simba? Je, yule kocha alomleta anafaa kukaa Simba? Jafe. Yaani hauwezi ukawa una Chama, una Pacome, una Azizi, una Maxi, una Yao Kouassi, una Diarra, una Jobu, una Mwamnyeto, una Kibabage, alafu muogope Simba na Zimbwe.
Na miaka yangu mbona Zimbwe?
Hey! Masatu yuko wapi?
Yuko hapa.
Eh bwana, mwacha kae hapo Masatu. Njoo. Masatu njoo. Kaa hapa.
Bwana, nimeitwa na rafiki yangu hapa. Unataka kumwambia nini Masatu? Anisikilize alichoniitia.
Huyu rafiki yangu ni mtu wa Mwanza. Shule aloisoma yeye Ni shule ambayo ilikuwa inafanya tathmini angalau mtu ajue kusoma na kuandika. Sasa tutoke huko. Jean Baleke unamjua? Amecheza mechi 17, amefunga, amecheza mechi 18, amefunga bao 17. Mtaje striker wako. Taja.
Fred.
Ana goli ngapi?
20.
20. Za NBC.
Wewe umesema nitaje goli. Umeniambia nitaje goli zake. Ana goli 20.
Kasipata wapi?
Hapa Dar es Salaam 6, Zambia 16.
Sasa unaona nani wake mambo yake.
Ligi moja mwaka mmoja hujaisha.
Unaona mimi namwambia ligi ya NBC, anaambia Zambia. Jafe.
Ameniambia kwanza moja, hawa watu ameniambia nitaje striker.
Ngoja, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja basi.
Yanga na striker gani mwenye goli 20?
Tuna Stephane Aziz Ki, ana goli ngapi?
Sio striker.
Wewe una namba 10 wako nani?
Sio striker.
Namba 10 wako nani?
Umebadilisha sentence yako kwanza. Wewe sio striker.
Nataja kila aina ya mchezaji.
Dosa, kipindi Saido Ntibazonkiza anatoka Geita Gold kwenda Simba Sports, alimaliza kama nani kwenye kikosi cha Simba?
Alimaliza kama mfungaji.
Kama top scorer kikosi cha Simba Sports.
Ya, yupo.
Mabao yalijumuishwa kutoka Geita kuja Simba au yalikuwa ni ya Simba pekee?
Wewe kidogo uelewa wako ni mzuri. Sisi tunamsajili Kennedy Musonda, Bullet Machine. Kule Zambia alikuwa ni top scorer. Alivyokuja huku goli zake tulizijumlisha.
Mimi kaniambia nitajie.
Tulia, tulimzijumlisha. Tulizijumlisha.
Hamkuzijumlisha kwa sababu hakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Sasa huyu amemwambia Fred naye amejumlisha goli za Zambia na za huku.
Nisikilize kwanza Jafet.
Jafe, nimetaja hivyo kwa maana, nimetaja hivyo kwa maana.
Huyu mtoto hajui chochote
Umemuuliza idadi ya magoli kakujibu kwa
Nimetaja hivyo kwa maana. Nina Stephane Aziz Ki, yeye ana nani?
na Chama.
He? Chama yuko Simba?
Amesema magoli. Tunazungumza magoli.
Jafe.
Kasema Chama yeye anamlingia sasa hivi hana impact yoyote katika Yanga zaidi ya impact aliyoleta Simba.
Ngoja.
Anamzungumzia Chama kivipi wakati kwake hajafanya kazi?
Nina Stephane Aziz Ki, Simba wana nani?
Ni striker umezungumza, kama striker.
Na umemjibu striker.
Sawa? Na mimi nimjibu striker kwamba hakuna striker bora ndani ya Tanzania hii kama Freddy.
Wewe nataja kila eneo la mchezaji, kila ngoja basi, ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Eh?
Hakuna striker bora ndani ya nchi hii kama Fred Michael.
Aha. Aha.
Hakuna.
Aha.
Afrika Mashariki na Kati yote.
Sasa bahati mbaya huu msukuma hajui kusoma.
Brother, wewe acha apekue pekue, mwanaume ana goli 20.
Bahati mbaya sana. Kocha wa Simba.
Striker wa Yanga na magoli mangapi?
Kocha wa Simba. Kocha wa
Striker Yanga
Striker wa Yanga.
Simba, ngoja.
nani?
Kocha wa Simba, ngoja basi, ngoja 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 ngoja.
Striker Yanga nani? Mzize na Msonda sijui.
Ngoja basi. Wewe Mzize top scorer wewe.
Na leo ana magoli mangapi?
Striker wa Yanga na magoli.
Mzize ni top scorer. Wewe unakataa?
Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi Yanga? Fred ana miezi 5 katika Simba, ana goli 6 huko alikotoka, ni mfungaji bora Zambia. Unamkataje katika Afrika Mashariki na Kati kama striker bora?
Wewe ukitaja Mzize unataja top scorer. Huyu hajui Msukuma.
Top scorer.
Naona bana? Wa wapi?
Wewe hujui kama Mzize top scorer?
Wa wapi?
CRDB.
Wa wapi?
Au mnataka kukanusha hivi? Ni kweli lazima tuseme wazi, tukiri hilo. Mwamko wetu uko mdogo sana. Na sijajua wana Yanga wana shida gani katika hili. Katika kipindi ambacho wana Yanga wana kikosi cha dhahabu ni kipindi hiki. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba mzunguko wote ulikuwa umekwisha. Mimi nilitarajia mpaka dakika hii kwamba VIP yote imekwisha. Lakini bado muda upo. Tuzungumze tuna wana Yanga kwamba wakati upo. Wakati wa kukata tiketi zenu kwenda kuishuhudia Yanga yenu katika siku ya Mwananchi. Mechi niwakumbusha, mechi itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. Mwenyezi Mungu akijalia siku hiyo. Lakini lazima muende mkajivunie wachezaji wenu. Wachezaji wenu wanahitaji sapoti. Yaani haiwezekani timu yako ina Chama alafu wewe unakaa nyumbani.
Inawezekana vipi?
Yaani haiwezekani timu yako ina Stephane Aziz Ki MVP bora, mfungaji bora, kiungo bora, alafu wewe unakaa nyumbani. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Lakini kwa kuwa wana Yanga ni wasikivu, lakini kwa kuwa wana Yanga ni wapenda mpira, kwa kuwa wana Yanga ni wanaipenda timu yao, naamini tarehe 4 mwezi wa 8 inshallah Mwenyezi Mungu akijalia dimba linajaa Benjamin Mkapa.
Sheria inadai kuwa watakoma. Watakoma kwenye nini?
Vibaya mno, vibaya mno. Kaka, ukitaja Sheria Ngowi ni uhuru tu umekupelekea wewe. Lakini Sheria Ngowi ya kuwa anatajwa na watu wenye kuwa na classic ya juu. Yaani Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Mheshimiwa Rais. Sheria Ngowi ni mtu ambaye anaweza kabuni suti ya Waziri Mkuu. Lakini amewapa faraja wana Yanga kwamba wewe mtu mwenye hali ya chini, wewe mtu ambaye sio kiongozi, sio DC, sio RC, unakwenda kuvaa brand ambayo imetengenezwa na Sheria Ngowi. Ni jambo la kujivunia sana kwa Sheria Ngowi na ni jambo la kujivunia sana kwa wanayanga wote. Niwaambie, Tarehe 29 mwezi wa 7, nafikiri itakuwa ni siku ya Jumatatu, sikosei eh? Jangwani pale tutakwenda kuzindua jezi. Jezi hizi hatuzindui kwa ajili ya wanayanga. Hizi jezi kwanza tunazindua kwa ajili ya Afrika nzima na wapenda mpira wote duniani. Lakini jezi hizi tunakwenda kuzindua kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutapendekeza kwa sababu tunaujua ubora wake. Tutapendekeza waheshimiwa wabunge kama itawapendeza. Mheshimiwa Tulia Ackson ni msikivu, najua ni mwananchi. Atakwenda kuwakilisha kwamba jezi hizi zinafaa kuvaliwa bungeni.
Yule ni mwananchi.
Mwananchi yule. She, hakuna kiongozi wote wa serikali afu akawa ni Simba Sport Club. Na kama ukimkuta, nisikilize Jafe, nisikilize. Wewe usipate tabu.
Mimi nitamuuliza Lawrence hapa.
Nisikilize.
Mimi nitamuuliza.
Wewe usipate shida na hawa. Yaani binadamu wa kwanza kwenye dunia ni mwanaume. Alafu baadaye akaletwa Hawa. Baadaye akaletwa Hawa. Sio unaelewa maana ya Hawa? Ndio maana nikakwambia mwaka 1935 Yanga ndio kwa klabu ya kwanza kabla ya Simba. Lakini 36 kwa mapenzi yetu, kwa ukarimu wetu, kwa busara zetu tukaamua tumtoe binadamu anaitwa Hawa ubavu wa kushoto, ambaye alikuwa anatambulika kama Queens, baadaye akaja Sunderland, baadaye akajulikana kama Simba Sport Club. Ndio maana nikakwambia hivi, ukimkuta mwana serikali yoyote wa ngazi za juu akikwambia ni Simba, mfanyie utafiti kwenye pasipoti yake. Anawezekana akawa ni Burundi.
Maneno ya Dosa.
Jafet. Lakini kila siku mimi naongea niseme kuna tatizo la afya ya akili. Na tatizo hilo la afya ya akili nadhani limewakumba watu wa Yanga. Na anapata kuchelewa kuamini sasa maneno ya mtu ambaye wako naye. Haji Manara alisema wenye akili ni watu wawili. Sasa hivi ameongezeka mmoja anaitwa Mzee Magoma, wamekuwa watatu.
Watatu.
Kwa hiyo mimi mdogo wangu Dosa siwezi kumlaumu. Tatizo la afya ya akili imekuwa ni kubwa mno. Mno kuliko tunavyotarajia. Station ni sehemu ambayo watu wanatusikiliza, ni sehemu yenye heshima sana. Unapokuja kumhoji Dosa anaongea vitu ambavyo havifanani, ni jambo ambalo linasikitisha. Na mimi nasikitika kweli, sijawahi kumzoea kuwa hivi. Labda akili imeanza kubadilika juzi kati na sijui amekumbwa na nini.
Kwa ndo tatizo la afya ya akili.
Ni tatizo la afya ya akili linaanza kumkumba na linaendelea kumwenea. Nafikiri nitamsaidia nimpeleke kwa madaktari akasaidiwe arudi kuwa sawa. Uhuru wa kushabikia timu haulazimishi kwa kutamka na Dosa. Sawa. Au viongozi wanaosema wana uhuru wao wa kuamua wanashabikia Yanga au Simba. Mimi mtu anayeshabikia Yanga leo kwa sababu inajulikana kama Mwigulu ni mshabiki wa Yanga. Siwezi kumlazimisha kuwa Simba. Ni kitu ambacho kiko wazi. Leo unapokaa uzungumze eti speaker ni Yanga wakati unajua kabisa speaker Platinum imeshaisha, VIPA sold out. Lakini wachezaji ambao sisi ni msimu ambao tumewasajili. Sawa. Lakini kwa passion ambayo tulionayo, kwa sababu sisi passion mpaka wanatupa sisi kafu ushabiki bora kwa sababu ni passion ya Simba. EFL inaletwa kufunguliwa Tanzania ni kwa sababu Simba. Kila siku kwenye peji za kafu wana posti ni kwa sababu ya Simba. Ndio maana tunapozungumza kusema brand ya mpira Tanzania ni Simba, hatulazimishi, ni kitu ambacho kipo, japo watu wa Yanga wanakataa. Sawa. Kwa hiyo yeye kuwaponda viongozi kulazimisha viongozi wa serikali wawe Simba, wawe Yanga ni akili yake na uelewa wake. Ndio tulivyo tofauti wa uelewa watu wa Simba na Yanga. Mimi simlazimishi, kitu kiko wazi. Mimi Jafet siwezi kulazimisha wakati wewe uko hivi useme ulazimishe. Kitu kingine anasema wao wametutoa si ubavu wa kushoto. Nadhani mimi niombe msamaha. Mimi ni mwanaume. Unapotokea ndani ya familia umepata uzao hata wa kwanza. Sawa, au mtu kwenye biashara mmetokea mlikuwa pamoja biashara yenu, kila mtu agawane biashara, umuite mwenzio ni mwanamke. Ni kukosea. Na mwanamke ni binadamu, lakini huwezi kumuita mwanaume mwenzio ni mwanamke. Ni uzembe wa kufikiri na upungufu wa akili tulionao. Ni maradhi ya afya ya akili kwa sababu ndio binadamu tunaoishi nao. Hatuwezi kumlazimisha awe hivyo.
Kwa umemsamehe kwa
Mimi nishamsamehe, lakini namtaka kupitia hii chombo chako na TV zilizopo hapa aombe msamaha. Aniombe msamaha mimi na waombe msamaha ili station ibaki na heshima yake. La sivyo kwa matamshi yake anaizalisha station Jafet.
omba msamaha, uombe radhi, tumalize kipindi.
Hizi ndo akili za wana wa Simba. Nimesema Hawa, nimetamka neno mwanamke. Nimetamka neno mwanamke. Nimesema Hawa. Kama neno Hawa ni mwanamke, sawa nitaomba radhi.
Kwamba hakuna wanawake wanaitwa
Lakini nimesema hawa watu wa Simba, hawa.
Hawa.
Hawa watu wa Simba. Jafeti, narudia tena kukwambia. Nimekwambia huyu pengine hajanielewa. Na ndio maana nikakwambia hawa watu wa Simba hawa.
Hawa.
Kwa hiyo hawa sio mwanamke. Ila ni hawa wakimaanisha wao.
Hawa Si neno la fasiri ya Kiswahili hili. Hawa. Hawa wanachama. Hawa mashabiki waliosimama hawa.
Hao.
Sasa shida iko wapi?
Jafeti.
Hawa iko wapi?
Jafeti,
Hem, tumalize mdahalo sio mrefu.
naomba niueleze umma. Usiseme umalize mdahalo. Tuueleze umma. Usizungumze kugeuza maneno kama yani kama chale chale, kama yani ambaye mtu hujitambui. Sawa. Zungumza watu wanakusikiliza. Yaani wanaomsikiliza huyu ni watu wengi wanaomfuatilia. Dosa wanamheshimu na wanamsikiliza. Amesema anayetoka ubavu wa kushoto ni mwanaume.
Mwanamke hawa.
Amezungumza kwamba walitoka ubavu wa kushoto, ubavu wetu wa kushoto. Alizungumza ubavu wa kushoto ni mwanaume. Kwa nini? Kwa nini neno samahani mbona lina herufi chache na linatamkwa tu mara moja? Asizalishe station. Anataka kuzunguka kuona kama chupuli chupuli anazunguka, au tumfunge kamba tumpeleke. Inawezekana afya ya akili imezidi kuwa zaidi.
Imezorota.
Station haiheshimishe. Station inaheshimika, unaongeaje vitu ambavyo hujitambui?
Muhimbili sio mbali.
Muhimbili sio mbali. Kama vipi tuite kamba tufunge tumpeleke. Ubavu wa kushoto anatoka nani? Labda haelewi, anazungumza neno ambalo labda hajui maana yake. Labda kama hajui maana yake tusimwambie asiombe msamaha, lakini kama anajua maana yake aombe msamaha.
Ngoja tuione afya yake ya akili. Ubavu wa kushoto anatoka nani?
Jafet, mbona hujanielewa? Nimekwambia hivi, hawa wana Simba hawa. Hawa watu wa Simba waelewe tu neno hawa. Kiswahili mbona sanifu hicho?
Au wametohoa kwa maana nyingine?
Inawezekana, lakini nimesema hawa watu wa Simba hawa. Jafe.
Naam.
Nimezungumza viongozi wa serikali kwa maana pana sana. Pengine hawa hawajanielewa watu wa Simba. Hii klabu ya Yanga imechangia kwa kiasi kikubwa sana kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa sana. Mzee wetu Nyerere akiwa mwanachama namba 1 klabu ya Yanga, lakini akiwa na mwanachama namba 2 Mzee Karume. Walipambana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nikakwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya kabla ya kuwa rais alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mwaka 1976 alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Sijui unaelewa vizuri. Na ndio maana nikakwambia hivi, ukikuta kiongozi wa kiserikali anashabikia timu fulani, chunguza pasipoti yake. Ndivyo nilivyosema.
Maoni yako.
Sikusema kwamba hapaswi kuwa Simba, sikusema kwamba hapaswi kuwa Namungo, sikusema kwamba hapaswi kuwa nini. Ukimkuta kiongozi wa serikali akiwa ni mshabiki wa timu pinzani kuliko Yanga, chunguza pasipoti.
Bana Raulensi, Jambo litakuwa
Jafet, naomba nimalize. Naomba nimalize, jambo linakuwa kubwa. Mimi niseme tu kupitia vyombo hivi vilivyopo vinavyohoji leo asubuhi, niombe msamaha kwa kupitia watu wote. Watu hii lazima damu kijana wetu kapotoka. Ni mambo ambayo huwezi kusema eti mtu akishabikia Yanga au akishabikia timu tofauti na Yanga, Azam City, mgemu muangalie passport. Ni vijana tulionao sasa hivi. Vijana wavivu wa kufikiri, vijana wenye uelewa wao ni mdogo, ni wavivu wa kutafuta maarifa. Wana wazee wengi station hapa, wazee wako wengi, hataki kupata maarifa. Yaani kuwa Yanga tayari na kutoa ufahamu. Kuwa Yanga tayari unapungukiwa maarifa. Maarifa yapo, jifunze, vitabu vipo. Nafikiri mimi tumalize hivyo kwa kusema namuombea msamaha kwa watu wote ambao wanafuatilia hapa station. Station ni kituo ambacho kinaheshimika. Tunapofika stage kwanza kuongea vitu vya kupuyanga, tunawakosea watu. Hata wewe Whip Sport wanaposema anahojiwa mtu wa station, wanapata madini yaliyokuwa mbalimbali. Leo hii wakianza kutusikiliza tunaongea chupuli chupuli vitu visivyokuwa na maana, anazalisha kijiwe. Kwa hiyo kati ya sisi mashabiki wa Simba na Yanga, sisi tunaheshimika na watu wanaotufuatilia ni watu ambao wanatuheshimu na wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba hii niseme tu kwamba tufike stage tunachoongea, watu wengi wanaokula ni Watanzania, wanaokula ni watu wa maana ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo kwa niaba tu ya watu wa station nimuombe msamaha vitu anavyo kijana anapotoka.
Jafe, ngoja
Mimi naomba nifunge kipindi.
Ngoja. Jafeti ukikataa, Jafeti ukikataa sifanyi tena.
Naomba Ngoja
Nataka niulize swali moja.
Ngoja.
Nataka nikuulize swali moja.
Tukubali tufunge. Uliza, uliza.
Rudisha mic.
Uliza hapa nakusikia.
Swali moja.
Uliza nakusikia.
Rudisha hapa mic.
Uliza nakusikia.
Wewe kama Jafeti ambaye pengine una taaluma ya uandishi, unakataa hoja yangu kwamba Yanga haijachangia kupatikana kwa uhuru wa Jamhuri ya Muungano, wewe Wewe jibu.
Sio kweli.
Nisikilize. Hoja itazungumzwa kwa hoja.
Wewe jibu, unakataa.
Nisikilize, hoja inajibiwa kwa hoja. Siwezi nikasema napinga na wakati historia ipo na inaeleza kwa uhuru. Kwa hiyo naomba niishie hapo.
Historia inasemaje?